Kukaribisha sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako kwenye kipindi hichi, kipindi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, maonyesho ambayo sisi Tanzania tunaita maonyesho kama ya nane nane kwa sababu yanaishia tarehe 8 mwezi wa 8, lakini mwaka huu imekuwa ni heri kwa sababu serikali imeongeza mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Mpenzi mtazamaji, maonyesho haya kitaifa yanafanyika hapa kwenye viwanja vya Nyakabindi Bariadi katika mkoa wa Simiyu, ambapo kila kanda ambapo kuna viwanja vya nane nane serikali imeruhusu basi maonyesho yaendelee katika kanda. Hivyo basi kitaifa ni hapa, lakini huko kwingine katika kanda, kila kanda wanaadhimisha. Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakaribisha katika mfululizo wa vipindi vya TARI, taasisi ya utafiti wa kilimo nchini Tanzania, ambao wao wamejidhatiti mwaka huu kuja na teknolojia mbalimbali zinazoenda kuongeza tija kwa mkulima na kumpunguzia mzigo mkubwa wa kulima kwa hasara. Kuna maneno ukiyasikia unaweza ukajiuliza ukapata taswira moja kubwa sana na ukajiuliza maswali mengi na jibu usipate, lakini jibu zuri kabisa na sahihi na jinsi gani teknolojia hiyo ilivyo unalipata kwa wataalamu wa TARI. Kuna neno kama kilimo msitu, ukilisikia neno kama hili unaweza ukaogopa, lakini ina maana nzuri sana kitaalamu, ambapo wewe mkulima ukiweza kufuata taratibu au teknolojia hiyo inaweza ikawa na matokeo makubwa sana. Tunazungumza basi na mtaalamu wa kitu ambacho kinaitwa kilimo msitu, uweze kufahamu ni kilimo cha namna gani. Karibu sana.
Yeah. Asante. Mimi kwa majina naitwa Kasim Masibuka, natoka idara ya utafiti wa kilimo Tanzania, kituo cha Tumbi. Ni mtafiti ambaye anashughulika na masuala ya utafiti wa kilimo msitu. Tunaposema kilimo msitu, ni mfumo wa kilimo ambao unahusisha upandaji wa miti na mazao ndani ya shamba kwa lengo kubwa tu la kumwongezea tija mkulima, pia na kutunza mazingira kwa ujumla. Tunaposema unaongeza tija kwa mkulima, tunajua tu kabisa kwamba wakulima wengi wamekuwa wakisafisha mashamba na kukata miti yote kutokana na mahitaji mbalimbali ya kuni, mbao na pia kusafisha mashamba kwa ajili ya kilimo. Tunapokuja na mfumo huu wa kilimo msitu, tunamwezesha mkulima mwenyewe aweze kupanda miti na mazao ndani ya shamba kwa lengo tu la kumwongezea tija ya utunzaji mazingira na kumwongezea kipato. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania imeweza kuibua teknolojia mbalimbali kwa lengo tu la kutatua hizo changamoto ambazo kama nilivyozitaja ni changamoto za upatikanaji wa kuni, changamoto za kupata malisho ya mifugo, changamoto za kurutubishaji wa udongo na pia uhifadhi wa rasilimali za misitu hasa ile iko hatarini kupotea kama vile miti ya madawa ya asili na miti ya matunda asili. Yeah.
Sawa sawa. Mtazamaji, bila shaka unaweza sasa ukawa unaanza kupata picha halisi tunaposema kilimo msitu maana yake ni nini? Kwa sababu tumezoea unakuta kwamba kuna watu wanaweka 50 ni miti tu peke yake na anasubiria hata miaka 7 8 avuni chochote ile miaka anakaa tu. Kwa hiyo nadhani majibu yanapatikana katika agroforest, kilimo msitu. Tuambie sasa ni maeneo gani hasa Tanzania yanafaa kwa kilimo msitu?
Ya tafiti zilizofanyika, tumefanya tafiti za miti mbalimbali kwa lengo tu la kujaribu kumpatia mahitaji muhimu mkulima anayoyahitaji. Tuna tafiti za miti ya aina mbalimbali. Tuna tafiti ya miti ya matunda, tuna tafiti ya miti ya kibiashara kama mikorosho, tuna tafiti ya miti kwa ajili ya mbao, tuna tafiti ya miti ambayo inaweza ikampatia kuni, na pia tuna tafiti ya miti jamii ya mikunde ambayo inaweza ikarutubisha udongo kwa kiwango kikubwa na kuongeza mboji kwenye udongo, na pia tuna hiyo hiyo miti inaweza ikatumika tena kama malisho ya mifugo. Ikumbuke kiwango kikubwa cha wakulima wetu hawana uwezo wa kununua pembejeo za madukani za viwandani. Kwa kutumia hii miti jamii ya mikunde, basi wanaweza wakaboresha rutuba ya udongo wao na kuongeza mboji kwenye udongo wao. Kwa hiyo tafiti hizi zimelenga karibia kanda zote za kilimo. Itategemea mahitaji ya mkulima anayoyahitaji. Kwa upande wa wafugaji, tunawapa teknolojia ambazo zitaweza kuwasaidia kuwapatia malisho hasa nyakati za kiangazi ambapo upungufu wa malisho unakuwa ni mkubwa.
Mtazamaji, moja kati ya mazao ambayo yalikuwa na tija sana mpaka sasa bado yana tija kubwa sana nchini Tanzania ni zao la mbaazi. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza tena na mtaalamu Dokta, anaenda kutuambia zao hili teknolojia gani ambazo amekuja nazo zinazoenda kumsaidia mkulima, lengo kubwa ikiwa ni kumpa tija mkulima. Dokta, karibu tena, naomba jitambulishe majina yako na kituo ambacho unatokea.
Nashukuru ndugu mtangazaji, mimi naitwa Dr. Joel Melio, ninatokea kituo cha TARI Ilonga. TARI Ilonga iko wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro.
Leo tumekuja pia na teknolojia ya mbaazi, na mbaazi kusema kweli ni zao ambalo ni maarufu. Kabla ya soko lake kuanguka, watu walikuwa wanauza 300,000 mpaka 500,000 kwa gunia la kilo 100. Lakini kuanguka kwa soko haliangushi zao lenyewe. Tumekuja na teknolojia ya mbaazi, na teknolojia yenyewe ni mbegu bora. Tuna mbegu aina tatu. Mbegu ya muda mfupi unaitwa Komboa, na hii ni siku 120, iko mwisho kabisa pale. Mbegu za muda wa kati inaitwa Ilonga M14, Ilonga M14 1 na M14 2. Lakini tuna mbegu ya muda mrefu, kuna Mali na aina nyingine. Mbegu hizi zinaota katika ekolojia tofauti tofauti. Ni mbegu bora na upandaji wake kati ya mstari na mstari ni mita 1 na kati ya mmea na mmea ni nusu mita. Ni rahisi tu kupanda, ni rahisi tu kupalilia, na kama ndugu mtangazaji unavyoona, angalia tu ilivyozaa. Hapa mtu anapata chakula. Si tu anapata chakula, anapata na fedha. Lakini mbaazi, teknolojia nyingine ambayo tunataka kuonyesha kwa wananchi, mbaazi ina mzizi mrefu, unaenda hata mita 1 mpaka mita 2 chini, na inaweza kuvunja, tunasema ugumu ambao kwa asili unatengenezwa na udongo wenyewe. Tabia yake za udongo inaweza ikatengeneza ugumu. Mbaazi inavunja ule ugumu. Lakini pia mbaazi kwa kutumia nitrogen kutoka hewani, hewa ya nitrogen inatengeneza mbolea aina ya nitrogen hadi kilo 150 kwa hektari. Kwa hiyo ni mbolea ya asili hii. Tunashauri kwamba wakulima, kama unategemea kupanda mahindi msimu unaokuja, basi changanya na mbaazi au ufanye mzunguko, utakusaidia kutengeneza afya ya udongo. Ndugu mtangazaji, hizo ndio teknolojia ambazo tulitaka kuonyesha.
Mtazamaji, hivi sasa basi tunaingia katika teknolojia ya mazao ya maharage, lakini kabla hatujazama ndani zaidi, kwanza tunapata mtazamo kwa ujumla, teknolojia za maharage zipoje? Karibu sana Dokta, labda ujitambulishe kwa majina alafu tuambie unatokea kituo gani?
Naitwa Dr. Joseph Ndunguru, ni mkurugenzi wa utafiti wa kilimo Tanzania, kituo cha Seliani Arusha. Ni kituo ambacho kina majukumu ya kufanya utafiti wa mazao ya maharage, mahindi, shayiri na ngano. Lakini kwa upande wa maharage ni kwamba tunafanya utafiti au tafiti zetu zinalenga kutatua changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ambayo tunashughulika nayo ni changamoto ya tija ndogo. Wakulima wetu wengi shida inayowakabili ni uzao mdogo wa mazao yao. Kwa hiyo kituo kimekuja na teknolojia mbalimbali au kimegundua mbegu mbalimbali za maharage ambazo zina uzao mkubwa na ili kumwezesha mkulima kuweza kupata tija. Na hii ni sambamba na malengo yale ya mpango wetu wa kuendeleza sekta ya kilimo, yani awamu ya pili, yani ASDP2, ambao moja ya eneo ambalo linashughulika nayo ni changamoto ya tija. Kwa hiyo kwa kutumia utafiti tunaweza kutatua changamoto hiyo ya tija. Lakini pia utafiti mwingine ambao unafanyika kwenye eneo la maharage ni unalenga kutatua changamoto ya lishe duni. Kwa hiyo kituo kimekuja na mbegu zenye viini lishe au aina mbalimbali za maharage yenye virutubisho. Kwa mfano maharage ya Jessica yenye kiwango kikubwa cha madini ya chuma pamoja na zinc kwa ajili ya kuimarisha kinga mwilini, lakini madini ya chuma kwa ajili ya kuongeza damu au uzalishaji wa damu na kuondokana na lile tatizo la upungufu wa damu. Kwa hiyo teknolojia hizi tumeshazisambaza kwa wakulima na wadau mbalimbali. Kwa mfano maharage lishe tumeshayasambaza mashuleni ambayo yanatumika kwa ajili ya milo ya wanafunzi. Lakini tatizo lingine au changamoto nyingine ambayo kituo chetu kinashughulikia ni kuwa na utafiti wa kupata ya kuongeza thamani mazao hayo, kwa maana hiyo hayo maharage.
Kwa miaka mingi wakulima walikuwa wanauza maharage tu kama maharage, unachemsha, unakunywa, unakula. Lakini kituo kimekuja na teknolojia ya kumwezesha mkulima au wadau mbalimbali kuweza kuchakata hayo maharage kupata bidhaa mbalimbali kama vile unga ambao wakulima au wadau hao wanaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile uji, unaweza kutengeneza keki, unaweza kutengeneza maandazi, unaweza kutengeneza biskuti. Kwa hiyo hizi zinamwezesha mkulima au mdau kuweza kujipatia kipato kwa kuuza bidhaa mbalimbali. Na hii kwa sababu tunazungumzia uchumi wa viwanda, hii inawezesha hao wakulima waweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kuchakata maharage na kupata bidhaa mbalimbali. Akiweza kufanya hivyo, vile vile inamwezesha mkulima huyu au inampa fursa mkulima huyu kuweza kujipatia mikopo kwenye taasisi za pesa kama vile za fedha kama vile mabenki na nini, ili kuweza kujikwamua na kuwa na kilimo chenye tija.
Mtazamaji, kwa tathmini yetu sisi wa Tanzania au Afrika kwa ujumla wake, tunasema kwamba mboga nambari 1 ni maharage na mboga nambari 2 ni maharage, kwa sababu mboga ya kwanza ambayo inaliwa na watu wengi sana Afrika ni maharage, alafu inayofuata ni majani ni mboga za majani ambazo pia maharage ni mboga vile vile. Hebu karibu sana mtaalamu hapa uweze kutuambia teknolojia ambazo TARI imekuja nazo katika hii mboga namba 1 na mboga namba 2. Mmekuja na teknolojia zipi ambazo zinaenda kuongeza tija kwa mkulima?
Asante. Tumekuja na aina mbalimbali za maharage ambazo zina sifa tofauti. Tuna aina tatu ambazo zenyewe tunaita maharage lishe. Yana iron na zinc kwa wingi. Uwepo wa iron unasaidia sana katika kuongeza damu, na hivyo katika takwimu inaonyesha kwamba watoto wadogo waliopo chini ya miaka 5, lakini pia na akina mama waliopo katika umri wa kuzaa, 50% wanakumbana na changamoto za upungufu wa damu. Na hivyo sasa kwa kutumia aina hizi za maharage lishe tunaweza kupunguza upungufu wa damu kwa kiasi kikubwa. Tunajua Watanzania wengi katika wiki angalau kwa siku 3 au 4 atakula maharage. Lakini je, tunakula maharage aina gani? Hivyo basi kama tutaweza kukula aina hizi tatu ambayo ni Jessica, Seliani 14 na Seliani 15, tutaongeza wingi wa damu katika miili yetu, tutakuwa na uchangamfu, tutakuwa na kumbukumbu na itatusaidia pia katika kuboresha afya. Lakini pia sio tu kuongeza lishe. Tunapoongelea lishe inatakiwa pia na kipato kiwepo. Aina hizi za maharage zinazaa sana. Kwa mfano, Jessica ni maharage ambayo yanavumilia ukame. Hata kama sehemu ina changamoto au ina upungufu wa mvua, kwa mvua hizo kidogo maharage hayo bado mkulima anaweza kuvuna. Na uvunaji wake wastani, kama mkulima ataweza kupanda katika ushauri wa kitaalamu, akaweza kupanda angalau hizo kilo 40 kwa ekari moja na hali ya hewa ikawa angalau vizuri, basi anaweza kupata gunia 8 au kilo 800 kwa ekari moja.
Basi kama kawaida, baada ya kuweza kuzungumza kule shambani, huwa tunakuja kuongea na mtaalamu ambaye yeye anatuambia namna gani yale mazao yanatumika ili yaweze kukaa muda mrefu na jinsi ya kuongeza tija kwa mkulima. Karibu sana dokta, kwa siku nyingine jitambulishe.
Asante sana. Naitwa Mariam Mtunguja, ni mtafiti mkuu na ni mratibu kitaifa wa teknolojia za mazao baada ya mavuno katika taasisi ya TARI. Leo hii tupo na mazao ya mikunde na maharage, lakini leo tutaongelea mbaazi na maharage. Kama tunavyojua, jamii hii za maharage na mbaazi zina protein. Tunasema ni protein ambayo imekamilika kama ile ambayo inapatikana kwenye nyama. Kwa hiyo ni mbadala mzuri tu kwa kuweza kwa ajili ya mtumiaji kupata protein ile inayohitajika kwa mwili. Ehe, na mfano kwenye mbaazi tumezoea tu kupika mbaazi za nazi za mboga ya kula labda na wali au na ugali. Lakini kuna mapishi mbalimbali ya mbaazi ambayo na tuna products kama hapo unavyoona tuna biskuti, hizi biskuti za mbaazi, hizi tunaziita tambi ama chichili za mbaazi, ni nzuri, ni zinaweza kutumika. Lakini tunachokifanya ni kwamba tunabuni teknolojia mbalimbali ili kuongeza matumizi. Ili mazao yaweze kutumika tu, kwa sababu kwa mtu akitumia kwa aina moja tu matumizi yake yanakuwa madogo. Kwa hiyo tunakuwa na recipes mbalimbali ambazo tunawafundisha wakulima na small processors kwa ajili ya kutengeneza ili kwamba kuongeza matumizi ya mazao. Mfano tukija kwenye maharage, kama ambavyo umeona tuna maharage yale ambayo yana madini chuma na zinc kwa wingi.
Ambayo yanawafaa watoto wa chini ya miaka 5 na wamama wanaonyonyesha na wajawazito, lakini pia kwa rika lote kwa ujumla, kwa ajili ya watu kuimarisha afya zao, kwa sababu yana protein kwa wingi, lakini pia yana hizo virutubisho vingine ambavyo pia vinahitajika kwa mwili, kwenye mwili kwa wingi. Kwa hiyo kwenye maharage pia hatuishi kupika maharage kwa ajili ya mboga, lakini tunaweza kupata biskuti. Kwa hizi ni snack nzuri kwa watoto, anaweza kufungashiwa akaenda, ni biskuti za maharage, anaweza kula kwenda nayo shule akala, na kama amepata protein ya kutosha ya kujenga mwili, kwa sababu watoto wanahitaji sana protein kwa ajili ya kujenga miili yao. Na huu ni unga wa lishe ambao una maharage pamoja na provitamin A na ni maize and mahindi. Ni uji mzuri sana. Na ndugu mtangazaji, nakualika kwenye banda pale uje kujipatia uji huo, utauonja afu na wewe utatoa testimony kwa watazamaji wetu. Jinsi uji huo ulivyo mtamu na ni mzuri na unajua na lika lote, kwa sababu kila mtu anahitaji protein kwa ajili ya kujenga mwili. Yaani mwili hauishi kwamba kwa sababu mtoto tu, hapana.